TAKUKURU mkoa wa Kigoma yachunguza vifaa ghafi vya umeme vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 katika mradi wa kusambaza umeme vijijini REA awamu ya pili mkoa wa Kigoma. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Katika kutekeleza majukumu yake katika kipindi hicho cha kuanzia Oktoba 2020 mpaka Disemba 2020, TAKUKURU mkoa wa Kigoma pamoja na kazi nyingine za uchunguzi zilizofanya imechunguza na kufanikiwa kuingia makubaliano ya kurejeshwa kwa vifaa ghafi vya umeme vyenye thamani ya shilingi milioni 587,515,227 na senti 4 kutoka kampuni ya JV State Grid Electrical and Technical Works Limited iliyokuwa imepewa mkataba wa kusambaza umeme vijijini awamu ya pili, yani REA Phase 2 katika mkoa wa Kigoma kwa mwaka 2014. Katika mkataba huo ambao ulikuwa ni wa kipindi cha miezi 24, yani miaka miwili, mkandarasi alipaswa pia kuwasilisha vifaa ghafi mbalimbali zikiwemo transformers 37, mita 320, ready boards 30 na energy saver bulbs 20,000, vyote vikiwa na thamani ya fedha iliyotajwa hapo juu. Vipuri hivi vilipaswa kuwasilishwa kwa meneja wa TANESCO mkoa wa Kigoma ndani ya kipindi cha utekelezaji wa mkataba wake ambao ulimalizika mwaka 2016. Hata hivyo, mpaka TAKUKURU mkoa wa Kigoma inaanza uchunguzi huu mwezi Oktoba mwaka 2020, vifaa hivi vilikuwa havijawasilishwa katika ofisi ya meneja wa TANESCO mkoa wa Kigoma kama ambavyo mkataba ulikuwa unasema, licha ya mkandarasi husika kulipwa fedha zote za vifaa husika. Makubaliano yaliyofikiwa baina ya TAKUKURU mkoa wa Kigoma na mkandarasi husika ni kukabidhiwa kwa vifaa ghafi hivyo kwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma kabla au ifikapo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021 ili vikabidhiwe TANESCO mkoa wa Kigoma. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2020, TAKUKURU mkoa wa Kigoma imeokoa na kudhibiti fedha kiasi cha shilingi milioni 94,665,946 katika operesheni mbalimbali za uchunguzi. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi milioni 27,665,000 ni fedha za ada zilizolipwa na wananchi kwa chuo cha maafisa tabibu Kigoma kwa ajili ya kupata mafunzo ya usimamizi wa maduka ya madawa muhimu tangu mwaka 2015 licha ya mafunzo hayo kutofanyika. Uchunguzi uliofanyika ulibaini kuwa jumla ya wananchi 157 walilipa ada za mafunzo husika ya mwezi mmoja kwa viwango tofauti tofauti vya kati ya shilingi 200,000 na 565,000, ambapo wananchi waliopatiwa mafunzo husika ni 59 tu kati ya hao 157. Wananchi wengine 98 hawakupata mafunzo na kati yao 38 walirejeshewa fedha zao huku wengine 60 wakiwa bado hawajarejeshewa. TAKUKURU mkoa wa Kigoma imeokoa kiasi cha shilingi milioni 27,665,000 za wananchi hao 60 na baadhi yao wameshaanza kurejeshewa fedha zao kadri walivyozilipa chuoni. Hivyo kupitia hadhara hii, ndugu wanahabari, ninatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma waliokuwa na madai yao ambao bado hawajafika hapa ofisini kuchukua fedha zao wafike kwa ajili ya kurejeshewa fedha zao. Fedha nyingine zilizookolewa ni shilingi milioni 23,350,000 zilizokuwa zimelipwa na TPA Kigoma kwa huduma hewa. Shilingi milioni 10,835,946 ni za kodi ya mapato iliyokuwa imekwepwa kulipwa na shule ya sekondari Mwilani wilayani Kasulu, na shilingi milioni 21 ambazo ni sehemu ya fedha shilingi milioni 54 alizokuwa amedhulumiwa mwalimu mstaafu Evodia Pius Muririe kupitia mkopo Umiza. Aidha, fedha nyingine zilizookolewa ni zile za madai baina ya watu binafsi, madai ya mishahara ya watumishi wa makampuni binafsi ambao walikuwa hawajalipwa kwa muda mrefu, madai ya wanachama wa Kigoma Pastors SACCOS waliojitoa wanachama lakini walikuwa hawajalipwa haki zao, fedha za mfuko wa jimbo katika wilaya ya Buhigwe zilizokuwa zimechepushwa, fedha za ujenzi wa miundombinu ya sekta ya elimu katika halmashauri za wilaya za Uvinza na Kibondo, na fedha za mapato ya ndani katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2020, TAKUKURU mkoa wa Kigoma imepokea jumla ya malalamiko 136. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 65 ya vitendo vya rushwa yanaendelea kufanyiwa uchunguzi katika hatua mbalimbali na malalamiko 71 yalihusu sheria nyingine, hivyo walalamikaji walishauriwa na kuelekezwa sehemu husika za kupata utatuzi wa kero zao. Katika malalamiko yaliyopokelewa, malalamiko mengi yalihusu serikali za mitaa, malalamiko 22, mahakama malalamiko 18, binafsi malalamiko 13, utawala malalamiko 13, siasa malalamiko 12, taasisi za fedha malalamiko 10, biashara malalamiko 8 na afya malalamiko 7. Aidha, katika kipindi tajwa, kesi 5 ziliendelea kusikilizwa mahakamani katika hatua mbalimbali, ambapo kati ya kesi hizo kesi moja ilitolewa maamuzi kwa upande wa jamhuri kupata ushindi. Ndugu wanahabari, katika eneo la uzuiaji rushwa, TAKUKURU mkoa wa Kigoma ilifanya ufuatiliaji wa vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020 pamoja na ufuatiliaji wa vitendo ama viashiria vya rushwa katika usimamizi na uendeshaji wa mitihani ya upimaji ya kidato cha pili na mitihani ya taifa ya kidato cha nne ya mwaka 2020. Lengo la ufuatiliaji huo ilikuwa ni kubaini uwepo na hatimaye kudhibiti uwepo wa vitendo vya rushwa. Aidha, uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji na usimamiaji wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020 ulifanyika katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Pia ulifanyika uchambuzi wa mfumo katika sekta ya huduma ya maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji, uratibu wa warsha za wadau kuhusiana na matokeo ya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato yatokanayo na ushuru wa huduma, yani service levy, na ushuru wa madini ya ujenzi katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Ndugu wanahabari, kadhalika katika kipindi tajwa, TAKUKURU imeendelea kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri za mkoa wa Kigoma ili kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na thamani ya fedha inapatikana kwa kuzuia mianya ya rushwa na upotevu wa rasilimali katika utekelezaji wake. Jumla ya miradi 19 katika sekta za maji, elimu, barabara, kilimo na afya yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 237 863 665 na senti 89 imefanyiwa ufuatiliaji. Katika ufuatiliaji wa miradi hiyo, baadhi ya mapungufu yalibainika ikiwa ni pamoja na udhaifu katika usimamizi. Mfano, usimamizi hafifu wa kamati ya usimamizi katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe katika mradi wa ujenzi wa soko la tarafa ya Muyama umesababisha mradi kuchelewa kukamilika kwa wakati. TAKUKURU mkoa wa Kigoma imeagiza mhandisi wa halmashauri kufika kwenye mradi husika na kutoa mwongozo, na pia wajumbe wa kamati zote za usimamizi wa mradi wapewe barua za uteuzi ili atakayezembea awajibike kwa mujibu wa sheria. Aidha, katika kipindi husika TAKUKURU mkoa wa Kigoma imefanya ufuatiliaji wa matumizi ya 10% ya mapato ya halmashauri, maana mapato ya ndani, kwa makundi maalum katika halmashauri 6 kati ya halmashauri 8 za mkoa wa Kigoma. Ufuatiliaji huu umebaini uwepo wa ulegevu wa baadhi ya halmashauri katika kutenga fedha husika kama sheria inavyoelekeza. Na kama zikitenga fedha, basi hizo fedha hizo hazikopeshwi kwa walengwa wanaotambulika kisheria. Vile vile imebainika kuwa vikundi vingi vinavyokopeshwa fedha hizo havitekelezi majukumu yanayoombewa mkopo na matokeo yake vinafilisika na kushindwa kurejesha mikopo husika. TAKUKURU mkoa wa Kigoma inatarajia kufanya vikao vya wadau kwa lengo la kurekebisha mapungufu yote yaliyobainika.